Nimepata nafasi ya kuweza kuongea na mtumishi wa Mungu kutoka pale Dallas. Huyu si mwingine ni Baros Elias. Baros Elias ni mmoja kati ya wale watu ambao wamefungua kundi la WhatsApp ambalo linachangisha kwa ajili ya kusaidia kuhusu kifo au kuhusu msiba wa ndugu yetu Saint Stephanie ambaye alifariki pale Marekani kwenye siri ya Iowa. Na kuna mambo mengi tumeongea, lakini nataka usikilize kwa makini. Naomba usikilize kwa makini. Mmoja kati ya vitu ambavyo nilimuuliza ni kuhusu sababu na kwa nini walifanya jambo hilo la kufungua kundi, ilikuwaje na malengo yao ni yapi. Sasa ameongea mambo mengi mazuri sana ambayo natamani wewe uyasikie, kisha uweze kuambia na mwingine au ushare na watu wengine waweze kujua malengo na nia ya wenyewe kufungua kundi hilo. Karibu.
Kwa ni siku ya Jumapili, nafikiri ulikuwa mida jioni jioni, sijui mida saa 8 saa 9 majira hapa Dallas. Nilielekea kwao na Fidel Ilundu. Nilielekea kwao na Fidel Ilundu moja kwa moja na nikaambatana na Fidel. Nilikuwa na Fidel pamoja siku hiyo ya Jumapili, tulikuwa naye pamoja kwao pale kwao na Fidel. Tukawa tunaongea na Fidel. Baada ya mimi kufika pale, Fidel akasema, kaka, kuna taarifa ya Saint Stephanie amefariki. Nikasema ndio, amefariki kabisa. Nimehakikisha hiyo taarifa, ndio amefariki. Sisi tufanye kitu, nina mawazo. Akasema okay, kama mawazo unayo tuyafanyie kazi. Tuyafanyie kazi. Akasema okay, tuwasiliane, nimeshawasiliana na Kado na hivi tufungue kundi ili kwamba tuweze kuwahimiza ku-encourage waimbaji. Kifo cha mwimbaji ni kifo ambacho kipo tofauti sana na watu ambao sio waimbaji. Ikawezekana niwasiliane na Fidel pamoja na Kado Houston, na nilivyokuwa nipo na Fidel pamoja, ikatengenezwa kundi, tukawa tumeaditiana, tukawa tumejiweka kwenye kundi. Kipindi hicho waimbaji walio wengi walikuwa tayari wameshaanza kujoin kundi, na wengine walikuwa washaanza kupanga mipango ya kutuma pesa. Kwa hiyo wote wakaanza kutoa pesa, lakini malengo ya kuweza kutengeneza hilo kundi kama tulivyokubaliana mimi pamoja na Fidel na Kado, akiwepo dada Abigail, ni kwamba lengo letu la kufungua hilo kundi na kuweza kuwahimiza waimbaji ni kwamba kwanza kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili kiwe kinatofautiana na kifo cha mtu ambaye amekufa bila hata talent moja aliyonayo. Maana vifo vya wenzetu wasanii wa sehemu mbalimbali tunaviona vinafanywa tofauti sana na mtu ambaye hana talent, hana level yoyote, hana cheo chochote. Kwa nini sisi kifo cha mahayati Saint Stephanie tusikifanye kuwa ni kifo ambacho kitakuwa na thamani? Kwa nini tusithamanishe kile kipaji alichokuwa nacho kuonesha dunia kwamba kipaji hichi kilikuwa cha muhimu zaidi kwa watu wengine? Na kupitia hii inaweza kuencourage hata vijana wale ambao wapo kwenye njia ambao si salama wakaingia kwenye mambo ya kumwabudu Mungu na kuweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hayo mawazo niliyapata sasa, yakaja. Fidel akasema okay, kwa hiyo kaka inabidi sasa, au Kado akasema okay kaka inabidi sasa kutengeneza lengo. Lengo la kufungua kundi itakuwa ni tukusanye michango, na hiyo michango tutakayoikusanya sisi kama waimbaji wenzie na hayati Saint Stephanie itasaidia familia iliyoiacha marehemu. Hiyo ndio ilikuwa ni lengo, na hilo ndilo lengo. Tukasema kama waimbaji wote walioko Marekani, Kanada, Australia, Uingereza na mahali pengine popote pale, tutakusanyana katika kundi moja na kuweza kutoa michango. Ina maana sisi tutapata ile tunayoisema lengo la kusema kwamba tumeacha alama ya waimbaji wa gospel wanaoishi na wanao support kazi za Injili, za nyimbo za Injili Marekani na popote pale duniani, kusupport familia ya marehemu. Maana tutaonesha ile nia kwamba sisi tulikuwa naye kwa pamoja, japo kazi hizi alikuwa anazifanya, lakini support yetu itabaki katika kumsupport familia yake iliyoachwa. Maana tayari ameacha mama mjane na watoto. Sasa michango yetu kama waimbaji tutakuwa tunatoa hii michango itamsaidia, na malengo yetu ilifikia waimbaji wote watoe michango. Kama tutapata dola 6,000, dola 5,000, pesa hizo ziende zikabidhiwe mama aliyebaki. Hiyo ndio lengo la sisi kufungua lile kundi. Lengo ni kusaidia kusupport yule mama mjane aliyebaki na wanaye wa marehemu, aende kupewa zile pesa zimsaidie katika kumtoa machozi, lakini pia matatizo fulani fulani ambayo inaweza kumtokea hivi karibuni. Lakini pia Fidel akasema, mwalimu, mimi nina wazo lingine kwamba tunapokusanya waimbaji hatuwezi kukosa kwenda msibani. Kwa hiyo inabidi twende msibani, na baada ya kwenda msibani twende ku organize wimbo ambao tutauimba waimbaji wote watakaojisikia kuimba. Kipindi hicho sasa tukawa tumewasiliana na Doxido ambaye sasa hivi nafikiri yupo Kansas, kama sio Kansas Tanzania, nafikiri yuko Kansas Doxido, Dona Doxido yupo huko Kansas. Tukawa tunawasiliana naye tuanze kupata taarifa za moja kwa moja za msibani. Kwa hiyo tukasema sasa wewe tunakuta wewe kama speaker, utakuwa ni speaker wa lile kundi. Yeye akateuliwa kama speaker wa lile kundi baada ya kutumwa na watu walio wabeba maono. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo malengo yetu tuliyoyapanga kupata takriban dola 6,000 au dola 7,000, 8,000, nafikiri tutafikia 80% kama tukifika tarehe 16 ambao ni Ijumaa, aidha 15 Alhamisi ya wiki kesho, tutakuwa tayari tumefikia malengo angalau 80, 80% ya malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana waimbaji na watu wengine walio sehemu mbalimbali na makundi yote ya sanaa, maana hatukuchukua waimbaji tu peke yao, hapana. Tumechukua makundi ya sanaa. Ukiangalia Alenga the Great ni yeye ni mwigizaji. Kwa hiyo tumekusanya makundi yote ya sanaa ya Marekani tukayaweka kwa pamoja ili kwamba tushughulike na hili kitu, ili kwamba jamii isikie kwamba katika vipaji vya wanao wanaowazaa vipo na vinafanya kazi, na sisi inabidi tusapotiane katika hilo. Kwa hiyo tumejikusanya wote kwa pamoja, wanasanaa, wachezaji wa mpira, waigizaji wote kwa pamoja wapo, na watu walio na vipaji mbalimbali na watu maarufu tuliona hapa Marekani wa kutoka huko kwetu, wote tumewakusanya kwa pamoja, wachungaji, walimu, wengine wako humo ndani, ili kwamba tufikie hatua malengo yale tumeyafikia, na wote tutakuwepo tena pale Iowa City kuweza kufikia kwenye msiba, na tutaweza kutoa kile ambacho tukitoa kwa familia baadaye. Kwa hiyo malengo yetu yanaendelea na mchakato uko vizuri sana, kama tukiendelea hivi tunavyoendelea kwenye grupu letu la WhatsApp. Hakika tunawashukuru sana waimbaji na watu wote waliojitoa na wanaoendelea kusupport mawazo yaliyotoweka, na yashishie hapa tu, yaendelee kwa waimbaji wote na wanasanaa wote ambao wapo maarufu hapa Marekani kufanyiwa vitu kama hivi katika haya mawazo aliyoanza Fidel pamoja na Kado pamoja na Baros, mimi naongea pamoja na wengine dada yangu Abigail. Na tumeshukuru sana watu waliofanya live videos kwa kuweza kuhamasisha, kama vile mtumishi wa Mungu Joel Makechi ambaye aliimba wimbo wa Ekueme, mtumishi wa Mungu dada yangu Abigail yuko pale Kentucky, Bowling Green, yuko huko. Wamefanya live ya kuweza kuhamasisha watu kutoa michango hiyo. Kwa hiyo tuwashukuru tu sana watu walio wengi, na wengine waanze wajitokeze, bado muda upo. Hatujawa na tarehe rasmi ya kuhitimisha kwamba michango itahitimishwa siku fulani, bado muda upo. Sisi tutoe tu michango mpaka tufikie kilele kile cha malengo yetu. Hivyo ndio naweza nikasema na kujibu hayo maswali, na nishukuru sana na Mungu atubariki.